Hujambo popote pale ulipo, nashukuru Mungu ametuongoza wiki hii, amekuwa Mungu mwema muweza wa yote. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Ikiwa basi twazidi pale kwa pamoja tunapoingia katika himizo letu hii leo, na nashukuru Mungu kwamba amekuwa Mungu mwema katika hali zote. Naam, hapo jana tukawa tumesemezana pale kwa kirefu, na nashukuru Mungu kwamba alikuwa pamoja nasi tukianza wiki hii kuanzia Tuesday. Tumekuwa kwa pamoja tukisemezana katika kitabu hiki cha Ezekieli. Naam, na hii leo basi of course tulianzia sura yake ya 11 tukavuka mpaka sura ya 16, tumesonga pale, na hii leo basi niruhusu turudi katika chapter 11 pale ambapo tulianzia chapter 11 of course, katika mstari wake wa 4. Leo tutasoma mstari kadha wa kadha, lakini kabla pale ningependa kushukuru Mungu. Of course ni mengi tumejifunza tangia tuanze pale, tumejifunza kuhusiana na patterns fulani, na tukawa tunasemezana kuhusiana na Mungu atupe ufunuo tukapate kuelewa yale ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yetu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tumejifunza wiki hii, na zaidi ni ombi langu kwamba Mungu akufungue macho ya ndani ukapate kuelewa wakati ambapo kuna kipattern fulani, wakati ambapo kuna mpango fulani mwovu dhidi yako, Mungu akakupa ufunuo mapema upate kuelewa, na unapoelewa basi upate kuchukua hatua zifazo. Na hapo jana nikakueleza kuhusiana na kila ambacho Mungu anasema kuhusiana na hali hii. Kuna, of course, kuna proverb. Proverb ni maneno ambayo yalinenwa kama vile tulivyosoma katika kitabu cha Ezekieli, wakati ambao wanafika mahali anasema like mother like daughter. Je, katika hiyo context ilikuwa inamaanisha vipi? Na tukapata kutambua kwamba ilikuwa na evil pattern fulani ambayo ilikuwa inaangazia katika andiko hilo, na tukapata kujua vile ambavyo mambo yanafanyika. Na hivyo basi hii leo nikawa nimekuahidi kwamba tutakuwa naangazia tupate kujua how, vipi tutaweza kukabiliana na hali hiyo, kwa sababu Mungu amesema kwamba he's gonna put an end to that proverb. Na je, ni hatua ipi ambayo tunaweza tukachukua pale kwa ajili ya kukabiliana na kumalizana na hiyo proverb na hiyo hali na hiyo evil pattern ambayo imekuwa ikifanyika katika familia zetu. Kwa hivyo kama ulikuwa pamoja nasi jana, well and good. Kama hukuwa pamoja nasi jana ama kuanzia Tuesday, please, ili usiachwe nyuma, ili tupate kuendelea vizuri kwa pamoja, enenda tu kwa simu yako, tafuta ujumbe wetu ama kwa gadget ya kwako, alafu tafute ujumbe wetu ambao tulipost kuanzia siku ya Tuesday kuendelea. Ukitafuta tu Victor Mandala Himizo utapata kuendelea pale, ili usiachwe nyuma, maana napenda kufunza pale in series, ninasaidia tuendelee pale kwa pamoja. Kwa hivyo anzia tu pale, tafuta Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, alafu ukishapata pale hakikisha kwamba umesubscribe ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Na kwa yule ambaye anatizama pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Iwapo ungependa kusemezana nami, labda una swali, maoni ungependa kutoa pale, ama hitaji la maombi, nambari ya simu ndio hiyo, ni nambari ya simu ya WhatsApp, SMS na kadhalika. Kwa hivyo unaweza nipata pale kwa 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeweza kusemezana nami pale, na pia ukitaka kusupport ministry hii pia unaruhusiwa pale kwa nambari hiyo hiyo tu ambayo ni 0722 24 39 49. Naam, niruhusu pate kuenenda pale kwa pamoja tunaposoma andiko hili katika kitabu cha Ezekieli. Tuko katika kitabu cha Ezekieli sura yake ya 11. Niruhusu tusome kwa kuruka kidogo mstari wa 4 hadi 7, alafu tuvuke hadi mstari wa 13, alafu pia tutakuwa nasonga mpaka chapter 12 verse 23 ndio tuweze kuangazia pale kwa kirefu. Naam, Ezekieli 11 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Roho wa Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmesema maneno hayo, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Mstari wa 6, mmewaongeza watu wenu waliouawa ndani ya mji wenu, nanyi mmezijaza njia kuu zake waliouawa. Mstari wa 7, basi Bwana Mungu asema hivi, watu wenu waliouawa ambao mmewalaza katikati yake, hao ndiyo nyama hiyo, na mji huu ndiyo sufuria, lakini nyinyi mtatolewa nje kutoka katikati yake. Tuvuke hadi mstari wake wa 13. Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa, ndipo Nikaanguka kifudifudi, nikalia kwa sauti kuu, nikasema, E Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa mabaki ya Israeli? Naam, tuvuke hadi sura yake ya 12 mstari wake wa 23. Chapter 12 verse 23. Biblia inasema kwamba basi uwaambie Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasitumie tena kama mithali katika Israeli, lakini uwaambie siku hizo ni karibu na utimilizo. Naam, ikaribu na utimilizo. Naam, Baba Mungu, nasema asante kwa neno lako na kushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu unayeweza yote. Naomba unitumie upendavyo Bwana. Nena kunipitia, nena kwa watu wako Bwana, maana wewe ni Mungu mkuu. Baba, naomba kwamba Roho Mtakatifu shika usukani na punguo zidi kuongezeka. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen, amen. Naam, napoangalia kifungu ambacho tumesoma kuanzia katika sura yake ya 11, Biblia inaongea kuhusiana, unapata pale kwamba inaongea kuhusu watu ambao wanasema kwamba wameongeza waliouawa, kumaanisha kwamba wamewaua kupitia kwa matendo yao, kupitia kwa maneno yao, wameua wengi. Wale ambao walikuwa na nia mbaya, wale ambao walikuwa tulipoanza katika kitabu hiki cha sura 11 mstari wa kwanza pale, utapata Biblia iliongea kuhusu watu 25, 25 people, na si watu wazee 25 ambao walikuwa na nia mbaya, na wamenena, wamefanya mambo maovu, na wamefika mahali katika maneno yao wameanzisha kipattern fulani katika familia ambacho, ama katika eneo, katika mji ambacho kimesababisha idadi ya wafu katika mji huo imeongezeka kuwa nyingi. Kama vile maandiko anasema, narudia tu kile ambacho maandiko yamesema pale nikikuelezea nipate kunielewa vizuri. Na kwa hivyo Bwana akawa anasema kwamba yani atakomesha, na kuna hatua ambayo alitupatia tuweze kuchukua, ili maana ni kujuza kwamba tulikuwa tunaongea kuhusu how will that evil pattern end? How will we put it to an end? Maana Mungu anasema kwamba I will put it to an end. Ni Mungu, kupitia kwake Mungu atatuwezesha kuweza kufanya nini? Kuweza kuifikisha kikomo hiyo pattern, that evil pattern. Na katika kule kutuwezesha, kuna vitu ambavyo amekusudia pia na hatua ambazo amekusudia pia tuweze kuchukua. Ukisoma vile Ezekiel aliweza kuelekezwa, naam, vile ambavyo alielekezwa katika sura yake ya 11, tukisoma mstari wake wa pahali ambapo tulianzia mstari wa 4, chapter 11, Biblia inasema kwamba basi toa unabii. Aliambiwa prophesy. Baada ya kufunuliwa vile vitu ambavyo watu wamefanya, those wazee 25 wamepanga na kufanya na kadhalika, maovu ambayo yamepangwa katika mji na kadhalika. Kwa hivyo akaambiwa Ezekieli, mwana wa damu, prophesy, toa unabii. Kwa hivyo kila ambacho tunahitaji kufanya wakati ambapo tunashuhudia an evil pattern like that. Umeona kwamba kwa familia yenu kumekuwa na pattern fulani, kwa ndoa yako kumekuwa na pattern fulani, pahala ambapo unafanya kazi kumekuwa na pattern fulani, iwe ni kwa taaluma kuna pattern fulani ambayo ni evil, ambayo ni mbaya. Unapotambua, kitu cha kwanza kufanya, aliambiwa prophesy, ni kuanza kunena. Unanena kinyume na yale ambayo yalinenwa. Unaanza kutabiri kulingana na maandiko. Unajua kuprophesy si kunena tu, kudecree na kudeclare. Unanena kulingana pia na neno lake Mwenyezi Mungu. You prophesy, unatabiri. Kwa hivyo akaambiwa pale prophesy, mstari wa 4. Basi toa unabii juu yao. E mwanadamu, toa unabii. Si e Mungu, mwanadamu, mimi na wewe. Sijui nani ambaye umeona kitu ambacho ni cha kinyume katika maisha yako, ambacho unatamani kifike kikomo. Ni wakati usikae tu kingojea mambo yapate kutendeka. Ni wakati upate kutoa unabii kinyume na hicho kitu. Utoe unabii. Maana Biblia inasema, ukiendelea katika mstari wa 5, ilikuwa inasema kwamba roho ya Bwana ikanikujia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmesema maneno hayo enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Mungu anajua kila kitu, hata yale ambayo yanaingia mioyoni mwetu anajua. Akasema hivi, mstari wa 6, sikiza kwa makini. Mmeongeza watu wenu waliouawa ndani ya mji. Yaani mmeongeza vifo katika eneo hili. Kwa maneno ambayo alinena, vifo vimeongezeka, mauti zimeongezeka, makaburi zimeongezeka kwa sababu ya maneno hayo. Kuna watu ambao ukiangalia kwa familia fulani wamekuwa kufa tu, wanafuatana kila mwezi fulani wa mwaka lazima mtu akufe, lazima kuwe na mtu amekufa. Kwa hivyo watu wameongezeka, wafu wameongezeka kwa sababu ya maneno ambayo yalinenwa. Kwa hivyo akawa anasema kwamba fanya nini? Toa unabii. Basi Bwana Mungu asema hivi, watu wenu waliouawa ambao mmewalaza katikati yake, hao ndio nyama Yani wanafika mahali unaona mambo yamefanywa, maneno yamenenwa na kadhalika. Kwa hivyo tukivuka tu kwa ajili ya muda wetu, naona muda wasonga kweli. Katika mstari wake wa 13, katika mstari wa 13 Biblia inasema hivi: ikawa, sikiza kwa makini, ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Pelatia mwana wa Benaya. Kwa hivyo Mungu anapokupa, unapotoa huo nabii, wale ambao Pelatia mwana wa Benaya na hao wazee wengine ni wale ambao walikuwa wananena maneno kinyume na jamii na familia na Israeli. Kwa hivyo basi hao hao ambao walinena maneno kinyume, wakati huyu alitoa unabii kinyume na hayo maneno, Biblia inasema kwamba wakafa. Alipotoa unabii wakafa. Na asubuhi ya leo nahisi kuambia mtu, kuna watu unaenda kusikia habari kwamba wameaga dunia, wamekufa. Kisa na maana, wakati unapochukua hatua ya kutoa unabii kinyume, si kwamba uende kwa pastor atoe unabii, naongea kuhusu wewe mwana wa Adamu. Utoe unabii. Unajua, umegundua kwamba kuna kipattern fulani, kuna maneno fulani yalinenwa kwetu, kuna hivi na hivi inaendelea, alafu unasimama kwa neno lake Mwenyezi Mungu, unatoa unabii kinyume na hayo yote. Biblia inasema kwamba alipotoa unabii Pelatia, mstari wa 13 anasema kwamba Pelatia, huyo ambaye basi naam, anasema hivi, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Nikwambie hivi kwamba kuna watu ambao wamebaki pale kusumbua. Unajua kuna wakati ambapo wafika mahali huruma na hawa watu ambao ni waovu inafika kikomo, maana wasipogairi njia zao na kubadilika, ni wakati ambapo tunasema should not suffer for a witch to live. Maandiko yanasema hivyo. Kwa hivyo kila ambacho nasema asubuhi ya leo ni kwamba ni wakati usimame. Umeona yale ambayo mmepitia, umeona yale mateso ambayo mmepitia, hata hao maadui hawakuwa na huruma. Ni wakati basi chochote ambacho walifanya tunanena kinyume nayo, na kuna watu wanaenda kuaga dunia wasipogairi njia zao, kama hawajabadilika, ni wakati wanavuna kile ambacho walipanda. Maana wamesababisha makaburi yameongezeka katika villages zetu, katika miji yetu. Kisa na maana ni maovu ambayo wanafanya, maneno wanayofanya, wanayonena ya kinyume. Kwa sasa vitu, we reverse everything. We are reversing everything that they've done in Jesus name, kwamba wenyewe wakapate kuvuna chochote kile ambacho walipanda. Na hisi kuna mtu utapata ripoti kwamba yule mtu ambaye ulikuwa unafikiria labda rafiki, kuna watu wanaenda kuangamia, na kisa na maana ni kwa sababu walikuwa wamepanga maovu, na maovu ambao walikuwa wamepanga wanavuna wenyewe. Wacha wakavune kwa jina la Yesu Kristo, maana hautafika mahali tutumikie, tufike mahali tuhangaike tu kwa muda mrefu, na watu wanapanga maovu ili kinyume nawe, hawatafaulu, hawatakaa miaka yote. Na Bwana akasema prophesy against them. Kwa hivyo basi unapotabiri asubuhi ya leo, unaponena kinyume na wale ambao wamekupangia maovu, wanakaa pale, wanakaa kama rafiki. Na unaponena hivyo basi bila shaka unapata kwamba wote wanaenda kuvuna. Wacha wakavune vyote ambao wamepanda na kinyume nawe kwa jina la Yesu Kristo. Maana wakati huu enough is enough. Alipotoa sauti yake kutabiri, alipotoa sauti yake kutoa unabii, basi wale ambao ni Pelatia mwana wa Benaya akaaga dunia. Naomba kwamba wakati nawe pia unaposimama kutoa unabii kinyume na yale ambayo yalikuwa yamepangwa kinyume nawe, kinyume na yale ambayo yalikuwa yamesemwa kinyume na familia yenu, na naongea kuhusu familia yenu kwa ujumla, maana ni pattern si kwako tu, kwa familia yenu. Unaposimama na kunena kinyume nayo, kuna wengine wamepotelea kwa ulevi na ni maneno ya watu, kuna wengine ni makaburi zimejaa kwa boma kwa sababu ya maneno ya watu, kuna wengine na kadhalika. Hayo yote naomba kwamba Mungu wa mbinguni akaweze kutenda jambo. Unapotoa unabii, wacha ikatimie, kwamba ikarivasi yote yakapata kutokea kwao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa hivyo solution ni vipi? Ni kusimama. Of course tunajua kwamba ni Mungu anatupigania. Kwanza tumtangulize Mungu. Alafu jambo la pili kufanya ni kusimama na kutoa unabii. Unapotoa unabii, Bwana anakupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, na nikukumbushe kwamba ibada hii haijakamilika pasipo matoleo. Na ni ombi langu kwamba unapotoa unabii ikatimie. Unapopata ripoti hiyo usishtuke. Wengine utapata ni watu ambao ulikuwa hudhanii, ni watu ambao walikuwa karibu nawe. Jua kwamba ni Bwana anatupigania. Anasema kwamba I will put an end to it. Na amekupa hatua ya kuchukua. Prophesy. Mwana wa damu, prophesy. Anyway, naweza endelea hadi kesho, lakini kumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo, ni wakati tutoe sadaka zetu. Kwa hivyo enenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka zetu, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno of course subscribe, na kabla usubscribe pale hakikisha kwamba umetoa sadaka yako, hakikisha kwamba umetoa support yako kwa huduma hii. Kwa hivyo unatoa vipi? Kupitia kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu nakumbusha tena pale ni 0722 24 39 49. Kisha kwamba umetoa pale na Bwana akutende wema, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo 0722 24 39 49. Toa sadaka yako pale, toa support yako pale, na iwe, kama unasema ni mimi ulikuwa unazungumzia ni sawa, labda unataka kutoa fungu la kwako, unataka kutoa matoleo yote, sadaka ya shukurani, kuna kitu Mungu amekutendea. Kwa kila aina ya matoleo ungependa kutoa, Mungu yaonaye kwa siri ya kujibu kwa wazi na kujibu kulingana na kile ambacho umemwomba, kulingana na kile ambacho unatoa, pia Bwana akutende, akupe maradufu mara 100 kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nambari ya simu ya kutoa pale, nambari ya Mpesa ni 0722 24 39 49. Kumbuka pia hiyo ndio nambari ya kuweza kutuma kama unahitaji la maombi ama una swali ama maoni, nambari ni hiyo hiyo 0722 24 39 49. VMM kipenda Victor Mandala nasema katika yote just prophesy na Bwana atakutendea. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click ya neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then copy the link hapa juu and share, no click notification bell. Kuna alama kengele hapa chini, just click pale na Bwana akutende wema. Na katika yote tunasema prophesy na yule adui. Prophesy kinyume na that evil pattern. Na yule adui aliyesababisha that evil pattern ataanguka chini na age dunia kulingana na maandiko kwa jina la Yesu Kristo. Niweze kutoa sadaka yako nzuri pale na Bwana akutende wema. Shalom, God bless you. VMM, tuonane tena next time. Next week tunapoendelea zaidi. God bless you. I love you all. Bye bye. Subscribe.